Naam, nimeweza kusogezea maumivu matano anayopata mwanamke anapoachwa na mwanaume. Kama una experience ya kuweza kuachwa na mwanaume, basi haya maumivu ni vizuri zaidi utakuwa una hafiki kile ambacho utaweza kuizungumza. Lakini pia kama hujawahi kuachwa na mwanaume, fahamu endapo kama siku ikatokea mwanaume akakuacha, kuna maumivu ambayo utayapata we mwanamke ambayo nitaweza kuyaelezea kwa namna moja ama nyingine. Ni maumivu makali sana ambayo huwa yanaumiza mtu au huwa yanaumiza mwanamke pale anapokuwa ameachwa na mwanaume. Maumivu ya kwanza au jambo la kwanza ni nafsi kuuma. Nafsi inapouma, yani hii ni mojawapo ya maumivu makali ambayo yanaweza kutokea pale nafsi inapoanza kuuma au pale unapoachwa na mwanaume ambaye ulikuwa unampenda, nafsi inaanza kuuma, inaanza kurokocha kiasi kwamba hiyo siku au ndani ya miezi au ndani ya mwaka unaweza ukawa haupo vizuri kiafya au kimaamuzi kutokana na nafsi kuuma kila wakati. Kwa hiyo hili jambo huwa linatokea pale mwanamke anapoachwa na mwanaume. Na pia jambo la pili, kujutia kuwa na mahusiano na huyo mtu. Unapoachwa huwa kuna maumivu ambayo unayapata, hali ambayo inapelekea mtu kujutia kuwa na mahusiano na huyo mtu, na anaweza akatamani kwamba hii siku zirudi nyuma asingempenda huyo mtu. Kwa hiyo hiyo ni maumivu ambayo unaweza kuyapata katika nafsi yako kiasi kwamba ukajutia kwa nini ulikuwa na huyo mtu katika mahusiano kwa sababu ya kuachwa. Na pia jambo la tatu, kujihisi mpweke. Hii hali huwa inatokea kiasi kwamba unapokuwa na maumivu kuna wakati ambao utajihisi mpweke kama utakumbuka ile hali ambayo ulikuwa nayo mtu, kama mlishawahi kuishi pamoja au kama mlikuwa mnatoka out pamoja au kuna kipindi ambacho mlikuwa mna hang pamoja. Hali hiyo itafanya mtu huyo kujihisi mpweke. Kwa hiyo hii ni hali ambayo itafanya au hali ambayo itakufanya ujihisi maumivu makali ambayo itapelekea kujihisi mpweke kwa wakati huo baada ya kuachwa na mwanaume. Na pia jambo lingine, kuwa na hasira na watu wanaokuzunguka. Hii huwa inafanya mtu kutokana kwamba unakuwa na hasira, hali ambayo inaweza kufanya kila mtu uwe yani kutokana na maumivu, hali hii inaweza kufanya ukawa na hasira kila muda au ukawachukia watu wanaokuzunguka kutokana na jinsi ambavyo utakuwa na maumivu makali baada ya kuachwa na mwanaume. Na wengine huenda mbali, ushindwa kula. Maumivu huwa yanamfanya mtu ashindwe kula, hususan watu ambao wametokea kumpenda mtu kiukweli. Yani hali hiyo inamfanya mtu ashindwe kula, anaweza kumaliza miezi 2 bila kula, anajilazimisha kula. Anaweza akawa anakula lakini anajilazimisha kula kwa sababu asije akafa, lakini kushindwa kula huwa inamfanya pia kutokana na maumivu makali baada ya kuachwa na mwanaume. Kwa hiyo hivi haya mambo huwa yanatokea kwa mwanamke anapoachwa na mwanaume. Kwa ushauri zaidi na video za siasa mapenzi, unitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36, utapata mafunzo yote.